Kati ya wachezaji ambao hawakuzua mjadala wowote kutoka kwa mashabiki na wanachama wa Simba kwamba abaki asibaki ni pamoja na huyu mwamba huyu Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye ni kiungo mwenye kutekeleza majukumu yote mawili, wakati mwingine kama kiungo mkabaji, lakini pia ni kiungo wa ushambuliaji mzuri tu, mzoefu, ni legendary. Kwa sababu gani? Alizaliwa yeye Fabrice Luamba Ngoma Januari 22 mwaka 1994. Kwa lugha nyingine, hivi sasa Fabrice Luamba Ngoma ana miaka 30. Ndiyo, yeye baada ya kuondoka kwa Saido Ntibazonkiza, baada ya kuondoka Kapteni John Raphael Bocco, basi hivi sasa Fabrice Luamba Ngoma ni miongoni mwa wachezaji ndani ya kikosi cha Simba wanaonekana kuwa na umri mkubwa, ndiyo wenye miaka 30 na kuendelea, yeye ni mmojawapo. Lakini hakuzua mjadala kwa sababu gani? Ni kwa sababu alionyesha kiwango kizuri mara zote alipopangwa katika kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye msimu uliomalizika wa 2023-24 katika michuano mbalimbali ambayo Simba walishiriki, pale waliposhinda, pale walipofungwa, pale walipotoa sare, bado miongoni mwa wachezaji ambao hawakuwa wakinyoshewa vidole kwa kiwango cha chini, bali kusifiwa mara kadhaa ni yeye Fabrice Luamba Ngoma. Umri ndio huo miaka 30 kama nilivyotoka kueleza, lakini ni miongoni mwa wachezaji wachache sasa waliopo ndani ya kikosi cha Simba wenye urefu mkubwa. Yeye urefu wake Fabrice Luamba Ngoma, urefu ni futi 6 na nchi 2. Yes, yeye golikipa Ayubu Lakred ni miongoni mwa wale ambao wamejaliwa kuwa na umbile mnara la kutosha. Tunasema wana provide, wanatoa ile towering presence ndani ya kikosi kwenye kucheza mipira ya juu. Yeye ni mwamba haswa katika kuiwahi mipira ya namna hiyo. Lakini Fabrice Luamba Ngoma kwa nini hakuzua mjadala? Inakumbukwa vizuri kwamba wakati wa kuelekea msimu wa 2024-25 kama ilivyo sasa, kwenye nyakati za usajili, kufikiria juu ya nani asajiliwe, nani atolewe, nani aongezwe, baadhi ya mijadala ilihusisha juu ya umri wa wachezaji ndani ya kikosi cha Simba, na matokeo yake ile timu iliyohusika katika kusajili ilifanya kwa kiasi kikubwa jitihada za kupata wachezaji nyota, wachezaji wenye vipaji vya hali ya juu kuweza kuitumikia Simba, lakini ambao umri wao walau haujavuka miaka 25. Mifano iko mingi. Joshua Budo Mutale, yeye mchezaji wa kimataifa kutoka kule nchini Zambia, ana miaka 22, inafahamika vizuri. Lakini Valentin Nouma, mchezaji wa kimataifa wa Burkina Faso, walimtoa katika klabu ya Saint Eloi Lupopo kule nchini Kongo. Nouma ana miaka 24, nafahamu vizuri. Lakini ndani ya Simba pia yupo MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast. Huyu ni Jean Charles Ahoua. Yeye Ahoua ana miaka 22. Wamemsajili kutoka kule kwao nchini Ivory Coast katika klabu ya Racing Abidjan. Lakini pia MVP wa ligi kuu ya nchini Nigeria, huyu ni Augustine Okejepha. Okejepha yeye ana miaka 20. Unaweza kaona ni vijana vijana tu chini ya miaka 25. Lakini waliopo Simba ambao walisajiliwa wakati wa usajili wa dirisha dogo ni pamoja na Ladack Chasambi. Chasambi ana miaka 20. Yes. Lakini kuna Edwin Charles Balua. Edwin Charles Balua yeye ifikapo Agasti 8 mwaka huu, maana yake zimebaki siku chache, ndipo atatimiza miaka 23. Kwa lugha nyingine hivi sasa Balua ana miaka 22. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa wachezaji wengi wa Simba ni chini ya miaka 25, hususan wale waliosajili hivi karibuni wakati wa dirisha dogo, na pia wakati huu ambapo harakati za usajili kwa ajili ya Ligi Kuu Tanzania Bara zingali zikiendelea, ilhali kwenye usajili wa kimataifa kwa ajili ya michuano ya CAF deadline ilishafikiwa. Sasa Fabrice Luamba Ngoma, mwingine anaweza kajiuliza ilikuwaje au imekuwaje yeye legendary huyu ndani ya kikosi cha Simba kuwa hazungumzwi kwa mambo hasi, licha ya kwamba umri wake ni miaka 30. Fabrice Luamba Ngoma amethibitisha na ameonyesha kwamba umri sio sababu kubwa sana ndani ya Simba kama ambavyo baadhi ya watu wanajaribu kuzungumza, isipokuwa ni ubora.
Ni kiwango, ni namna ambavyo mchezaji hujituma na kutekeleza majukumu yake katika kuipigania nembo ya Simba, kwa sababu kama ingekuwa umri pekee, basi Fabrice Luamba Ngoma bila shaka angekuwa miongoni mwa wale ambao wangepewa thank you. Halafu mchezaji kama Pa Omar Jobe mwenye miaka 25 asingeondoka Simba, kwa sababu yeye na Fabrice Luamba Ngoma tofauti ya umri kati yao ni takriban miaka 5. Ngoma ni mkubwa miaka 30, Pa Omar Jobe miaka 25. Lakini Pa Omar Jobe amepewa thank you, Fabrice Luamba Ngoma yupo. Nadhani hapo imeeleka vizuri. Sasa kipi kilichomfanya Fabrice Luamba Ngoma awe miongoni mwa wachezaji vipenzi ndani ya Simba mpaka sasa? Ni kwa sababu ya kile alichokionyesha. Kwa mfano, katika ngao ya jamii mwanzoni kabisa mwa msimu ambapo Simba walitwaa hii ngao ya jamii kwa kushinda kwa penati dhidi ya watani zao wa jadi Yanga kwenye michuano iliyofanyika kwenye uwanja wa Mkwakwani kule jijini Tanga, lakini wakianza kwa hatua ya nusu fainali kama ilivyo kanuni na taratibu za michuano ya ngao ya jamii, walitoa Singida Fountain Gate wakati huo, halafu ndipo wakacheza fainali na Yanga na zote wakashinda kwa penati, kwa sababu mechi zilisha bila bila, mechi ya kwanza dhidi ya Singida bila bila dhidi ya Yanga. Katika mechi zote mbili Fabrice Luamba Ngoma alicheza mechi zote mbili, alicheza kwa dakika 58. Inakumbukwa kwamba katika dakika 180 za mechi mbili alicheza dakika 58, ni kwa sababu moja tu inafahamika, ndio kwanza mechi za rasmi za michuano za msimu 2023-24 zilikuwa zinaanza kwenye ngao ya jamii. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji, yeye akiwemo kocha, benchi la ufundi lilikuwa linaona kana kwamba wakicheza dakika nyingi inaweza ikawaletea madhara, na hivyo walikuwa wakipewa dakika kulingana na vile ambavyo wanaendelea kujifua. Sasa ligi kuu ilipoanza, nini kilitokea? Fabrice Luamba Ngoma akawa ndiye mchezaji aliyecheza kwa dakika nyingi kuliko wachezaji wote ndani ya Simba, ingawa umri wake ni miaka 30. Kwa hiyo unaweza ukaona ushahidi ni kwa nini Fabrice Luamba Ngoma bado anaendelea kuitumikia nembo ya klabu ya Simba kwa ufanisi mkubwa. Ni kivipi? Katika mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara, ilitarajiwa mchezaji yeyote akicheza kwa 100% maana yake atacheza dakika 2700, kwa sababu mechi moja ni dakika 90, 90 mara 30 ndiyo dakika 2700. Fabrice Luamba Ngoma amecheza mechi 27 kati ya hizi 30. Dakika alizocheza Fabrice Luamba Ngoma ni dakika 2322. Ukizipima kwa 2700, yani dakika 2322, chini weka 2700, zidisha mara 100 ili kupata kiwango cha uvujaji jasho cha Fabrice Luamba Ngoma katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2023-24 akiwa na jezi ya Simba, ni kwamba aliwajibika kwa around 86% kwenye kuvuja jasho ndani ya uwanja. Fabrice Luamba Ngoma ni kiwango cha juu mno. Lakini katika dakika hizo alizocheza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, tunafahamu sote kwamba Simba ilimaliza katika nafasi ya tatu, bingwa wakiwa ni watani zao wa jadi Yanga. Wa pili ni Azam ambao walifungana idadi ya pointi na Simba pointi 69-69, lakini Simba ikamaliza ya tatu kwa sababu tu ya tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Simba ilifunga mabao 59 ikaruhusu mabao 25. Sasa katika mabao haya 59 Fabrice Luamba Ngoma alikuwa ni miongoni mwa waliochangia ya kutosha. Kwa sababu gani? Alipiga mashuti shots, mashuti 9 yaliyolenga lango yakawa mashuti 4. Katika hayo akafunga mabao matatu goals, akafunga mabao matatu, akatoa assist moja, tunasema assists, pass saidizi ya bao. Kwa hiyo kwa lugha nyingine alichangia mabao 4 kati ya mabao 59 waliofunga Simba mpaka kufikia mwishoni mwa msimu. Ukizidisha kwa 100 kuona hapo mchango wake wa mabao ni asilimia ngapi, utagundua ni around 7%. Ni kiwango kizuri mno kwa sababu Fabrice Luamba Ngoma cheza yake hawi mara kwa mara karibu na lango la wapinzani. Lakini katika michuano mingine walioshiriki Simba ni pamoja na Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Hii nahitaja kama michuano ya tatu baada ya Ngao ya Jamii na Ligi Kuu, mfano wa kuonyesha namna gani huyu Fabrice Luamba Ngoma ni legendary mwenye faida haswa ndani ya kikosi cha Simba. Tunakumbuka vizuri kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Simba msimu uliomalizika wa 2023-24 waliishia hatua ya robo fainali pale walipotolewa kwa mabao 3-0 as a aggregate, kama matokeo ya jumla katika mechi yao dhidi ya waliokuja kuwa mabingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Al Ahly ya Misri, timu namba 1 kwa ubora barani Afrika. Sasa kufika robo finali, manake kuanzia hatua ya makundi Simba walicheza mechi 8. Hizi mechi 8 Fabrice Luamba Ngoma alicheza kwa 100% kwa sababu alicheza mechi 8 kati ya hizi 8. Hapo ni 100% kwa maana ya mechi. Lakini kwa dakika mechi 8 tunatarajia mchezaji akicheza 100% acheze dakika 720 kwa sababu dakika 90 mara 8. Kwa maana kuanzia mechi za hatua ya makundi ambazo ni 6 na mechi 2 za robo finali zilizocheza dhidi ya Ahly. Hatua ya makundi tunajua walicheza nyumbani na ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy katika kundi lao la B, walicheza nyumbani na ugenini dhidi ya Wydad Casablanca ya Morocco, nyumbani na ugenini dhidi ya ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast. Sasa kwa dakika hizi 720 yeye Ngoma alicheza kwa dakika 704. Utaona hapa ukitaka kupima kiwango cha uvujaji jasho kwa kuwapo uwanjani, alicheza dakika hizo 704 katika dakika 720. Ukizidisha kwa 100 utagundua hapa ni around 98%, kwa sababu utapata 97.7777 to infinity, ambayo ni around 98%. Unaweza ukaona ni kiwango cha juu mno cha uvujaji jasho. Lakini katika dakika hizi alizocheza dakika 704, Fabrice Luamba Ngoma hakuwa burebure uwanjani. Akiwa katika majukumu yake miongoni mwa wachezaji wawili wa viungo double pivot, Fabrice Luamba Ngoma aligusa mipira, tunasema touches, aligusa mipira mara 493. Kwa hiyo kile kitu kinaitwa game involvement, kuhusika kwake katika mechi kulikuwa kwa kiwango cha juu mno, kwa sababu kugusa mpira mara 493 katika mechi 8 katika dakika 704 maana alizokuwa uwanjani, maana yake Fabrice Luamba Ngoma ilikuwa katika kila baada ya dakika moja na sekunde 25 kwa wastani alikuwa akigusa mpira mara moja. Kwa hiyo nyendo za Simba katika kuelekea kwa wapinzani na katika kuzuia wanapobadilika kwenye transition kutoka kushambulia kwenda kuzuia na kutoka kuzuia kwenda kushambulia, mipira ilikuwa ikimpitia sana ikipita sana kwa Fabrice Luamba Ngoma pale katikati, kiasi ambacho ndicho haswa kinapaswa kwa nafasi yake. Lakini alipogusa alifanyaje? Alitoa pass. Alitoa passes, tunasema pasi, alitoa pasi 393. Wow! Na yeye kuwa ndiye pass master mkuu ndani ya Simba, akitwaa utawala wa Clatous Chota Chama ambaye katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu kabla ya msimu uliomalizika, kwa maana msimu wa 2022-23 Simba walifika mpaka hatua ya robo finali walipotolewa kwa matuta dhidi ya Wydad Casablanca. Tunakumbuka vizuri, baada ya sare ya jumla ya 1-1, Simba wakishinda 1-0 kwa Mkapa, wakifungwa 1-0 kwenye uwanja wa Mohamed wa tano. Msimu huo 22-23 pasi master alikuwa ni Clatous Chota Chama aliyekuwa amepiga pasi zilizofika 310 katika mechi 8 za kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali. Lakini msimu huu uliomalizika pasi master alikuwa Fabrice Luamba Ngoma, kwa sababu katika pasi hizi 393 zilizofika zilikuwa ni pasi 318, na kati ya hizo pasi 180 alizipiga kwa wenzake wakiwa katika nusu ya pili ya uwanja, kwenye ile tunasema opposition half, sio kwenye eneo lao bali kwenye eneo la wapinzani. Aliwapasia wenzake kwa usahihi pasi 180. Kama ukitaka kulinganisha na Chama, Chama yeye katika msimu huu uliomalizika kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika akicheza dakika 488, Chama alipiga pasi 239, zilizofika ni pasi 203. Ndio maana anasema utawala katika utoaji pasi, pasi master katika msimu uliomalizika alikuwa Ngoma, kwa sababu unaona utofauti. Pasi 203 alizopiga Chama zilizofika, Ngoma alipiga pasi 318 zilizofika. Tofauti ni kubwa mno. Pasi za jumla alizopiga Chama 239, Ngoma alipiga pasi 393. Kwa hiyo eneo la pasi kwenye kupasiana mipira kwa msimu uliomalizika, Ngoma alikuwa ndiye kinara, ni legendary mwenye faida, uthibitisho mwingine. Lakini sio hilo tu, pasi za mbali Fabrice Luamba Ngoma ndiye mwenyewe ndani ya Simba, hana mpinzani katika msimu uliomalizika kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni kwa sababu gani? Fabrice Luamba Ngoma kwa kufahamika kwake juu ya uwezo mkubwa wa kupiga pasi za mbali, yani pasi za kutoka upande mmoja kwenda sehemu nyingine na zikafika, cross field passes. Ngoma alipiga pasi za namna hiyo, long passes, pasi 60.
Na katika pasi 60 zilizofika ni pasi 40, ambayo unaweza ukaona hapa ni usahihi wa takriban asilimia 67, yani pasi 40 katika 60 kufika kwa usahihi. Fabrice Luamba Ngoma. Hiyo haitoshi. Fabrice Luamba Ngoma alitekeleza majukumu ya kiulinzi. Ndiyo, kuna kitu kinaitwa tackling, kuingia uvunguni mwa mpinzani, kuchukua mpira, kunyang'anya mpira kutoka kwa upinzani kwa kuingia uvunguni, ama vyovyote vile, alimradi tu kuhakikisha miliki yao inahama ya mpira kutoka kwa wapinzani, lakini kwa kuingia uvunguni bila kusababisha madhara kama faulo. Fabrice Luamba Ngoma alifanya hivyo kwa usahihi mara 18. Lakini hiyo haitoshi. Kuna kitu kinaitwa interception. Interception ni kuingilia mpira wa wapinzani wakipasiana, mchezaji mmoja wa upinzani akimpasia mwingine, unaingilia katikati, unachukua mpira, au mpinzani anajaribu kudribble mpira, unamzidi maarifa, unauchukua, au mpinzani anapasiwa ile anataka kutuliza tu, unauwahi. Zote ni sehemu ya interception. Interception, Fabrice Luamba Ngoma interceptions amezifanya kwa usahihi mara 9 katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwenye mechi 8 alizocheza. Lakini kuna kitu kinaitwa clearances. Clearances kwa ufupi tu, clearances ni kuubutua mpira, kuuosha, kuondoa katika eneo hatarishi la lango lenu kwenda eneo salama bila kujali mpira unaangukia kwenye himaya ya wapinzani, unatoka nje ama unapasia wenzako, kwa sababu tunaita kuosha au kubutua. Sasa clearances ni sehemu mojawapo majukumu ya kiulinzi pale inapobidi. Fabrice Luamba Ngoma amefanya clearances 3. Unaweza ukaona ni kwa namna gani alijitahidi kadri iwezekanavyo, na ndio maana kila mmoja miongoni mwa mashabiki wa Simba ni kana kwamba wanamkubali na hakuna kipingamizi juu ya kuendelea kubaki kikosini. Fabrice Luamba Ngoma pia alishiriki katika kunyang'anya mipira, tunasema ball recovery. Ball recovery, yani mpira unatoka kwenye himaya ya wapinzani inahamia kwa Simba, kwa timu yake. Amefanya kwa usahihi mara 50 kwenye mechi hizi 8. Unaweza ukaona Fabrice Luamba Ngoma alivyokuwa akitumia vyema miguu yake mirefu katika kufanikisha majukumu ya kiulinzi kama miongoni mwa viungo wawili pale kati, double pivot. Hiyo haitoshi. Kuna kitu kinaitwa aerial duels na ground duels, mapambano ya mipira ya juu na ya chini. Sasa yote kwa pamoja, Fabrice Luamba Ngoma alifanikisha mara 79 na kuwa ndiye mchezaji wa pili katika kupigania mipira kwa maana ya juu na ya chini yote kwa pamoja. Yeye alikuwa anashika nafasi ya pili kwa kufanya total duels, mapambano ya mipira ya juu na ya chini jumla yao, ndio maana nasema total duels mara 79. Alikuwa wa pili kwa sababu namba moja katika kupigania mipira alikuwa ni Kibu Dennis Prosper, alipigania kwa usahihi, alipigania mipira 89. Yeye Fabrice Luamba Ngoma alipigania mara 79 na kuwa wa pili. Ukitaka kujua watatu, watatu alikuwa ni Che Malone Fondoh ambaye amepigania mara 78, wanne Saido Ntibazonkiza mara 77, watano ni Mohamed Hussein Tshabalala alipigania mipira juu na chini kwa pamoja mara 71. Sasa katika mara hizi 79 alifanikiwa mara 40 Fabrice Luamba Ngoma, ambayo ni mafanikio ya takriban asilimia zaidi ya 50 katika mapambano yake. Lakini hiyo haitoshi. Fabrice Luamba Ngoma katika mipira hii 40 aliyofanikiwa, 28 ndio ilikuwa ile ya ground duels, mipira ya chini, miguu yake mirefu inamsaidia kutekeleza hilo, lakini alifanikiwa mara 12 katika aerial duels, ni mapambano ya mipira ya juu, aerial duels, ambako pia anasaidiwa na umbile lake mnara, ana urefu wa futi 6 inchi 2 kama nilivyotoka kueleza awali. Kwa hiyo mipira ya juu anaiwahi vizuri, lakini wanapokwenda kushambulia Fabrice Luamba Ngoma anakuwa mzuri pia, kwa sababu kwenye kushambulia alipiga mashuti, tunasema shots, mashuti 6, mawili yakalenga lango na akafunga bao moja, tunasema goals. Katika hizi mechi 8 ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Simba ikiwa imemaliza mpaka hatua robo finali mechi 8 wamefunga mabao 9, yeye alifunga bao moja, alifunga bao moja, assist ilikuwa 0, hakutoa assist. Hakutoa assist. Lakini hiyo haitoshi. Fabrice Luamba Ngoma alifanya foul. Foul ni zile ambazo unalazimika kuzicheza kwa ajili ya kulihami lango lenu. Wakati mwingine unafanya hizo tactical fouls. Wakati mwingine mnashambuliwa shambulizi la kushtukiza. Yaani mnaenda kushambulia, wapinzani wananasa mpira, halafu unapigwa mrefu ili mshambuliwe kwa kushtukiza. Hapa foul huhitajika ili kudelay movement za wapinzani kuelekea lango lenu, ili kutoa fursa kwa wachezaji wengine wa timu yako ambao hawapo katika maeneo yao ya kiulinzi.
Shape ili iwe maintain irejee, basi unacheza faulo ili warudi kwenye nafasi zao. Fabrice Luamba Ngoma alicheza faulo 10, yeye akichezewa faulo 6. Lakini pamoja na uzuri wake wote huu, Fabrice Luamba Ngoma katika msimu uliopita kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika alidhihirisha kasoro japo chache alizonazo, kwa sababu hakuna mchezaji aliyekamilika 100%. Kasoro yake mojawapo alionyesha na ambayo mwalimu Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini, akiwa na kikosi chake kule Misri mjini Ismailia, atapaswa kulifanyia kazi kwa Ngoma, kumsaidia yeye na benchi lake la ufundi kumboresha katika eneo hilo. Ni lipi? Ni juu ya unyumbulikaji, agility. Wakati mwingine anapopata mpinzani machachari, Ngoma huwa anapitwa kirahisi kwa sababu anakosa uwepesi wa kufanya jukumu lake la kumzuia mpinzani. Ni kweli anafanikiwa mara kadhaa, lakini pia hupitwa mara kadhaa. Baadhi ya wapinzani hutumia eneo lake kujaribu kumpita. Kwa mfano, katika ligi ya mabingwa hiyo, kwenye hizo mechi 8 nilizotoka kuzielezea kwenye dakika 704, Fabrice Luamba Ngoma amepitwa mara 14. Lakini amepitwa mara 14, faulo akacheza 10. Lakini bado amepitwa mara 14. Hizi faulo maana yake ndo kama nilivyosema ni za kimbinu ambazo asingecheza wapinzani walikuwa wanapita, lakini bado amepitwa mara 14. Hiki ni kiwango cha juu cha kupitwa, na hivyo lazima aboreshe eneo hili katika msimu wa 2024-25 kadri inavyowezekana. Ingawa Simba kwa kutambua hilo ndio maana wamemletea viungo wenzake vijana vijana wa kuwa na nishati ya kutosha katika kushirikiana naye kukabiliana na changamoto za namna hiyo. Anapokuwa na Augustine Okejepha kwa mfano mwenye miaka 20, anapokuwa na Dibra Fernandez Mavambo, ni dhahiri kwamba Simba wamejaribu kushughulikia tatizo hilo kiufundi zaidi, kumwekea wachezaji wenzake ambao wao ni udaga udaga, ni mafundi lakini umri mdogo, chini ya miaka 25, ili panapobidi pale pa kutumia mapafu zaidi, nenda rudi nenda rudi nyingi, basi kupunguza madhara yatokanayo na yeye kupitwa. Lakini pamoja na hayo, ni vyema na yeye kukapatikana suluhisho walau la kupunguza madhara haya ya kupitwa kwa idadi hii katika mechi 8. Huyu Fabrice Luamba Ngoma, unaona kwa ujumla wake ni legendary mwenye faida, na hivyo haishangazi kuona bado yumo akicheza na kina Augustine Okejepha na kina Joshua Budo Mutale na kina Ladack Chasambi ili kupeperusha vyema bendera ya Simba na ya Tanzania katika michuano ya kimataifa. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.